Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni Yellow Message tunaielekeza kwa wanajamii jumla jamala. Twazungumzia kitu project. Nini project? Wanajamii tumekuwa hatuna mafuhumu, hatuna concept iliyo sahihi, correct concept ya project. Project ni jambo lolote lile ambalo umelipanga kulifanya. Mfano, ukiwa na harusi wataka kumwozesha mwanao ni project. Ukitaka kujiunga na chuo ni project. Ukitaka kwenda kufanya ziara ni project. Lolote lile utalolifanya kuhusu elimu ya uendeshaji linaitwa project. Lakini nini nguzo za project ili iwe ni project? Lazima project iwe na mambo kadhaa ili iitwe project. Kwanza, lengo, uwe na target. Katika hili ninalolifanya, lengo ni lipi? Jambo la pili, uwe na tija tarajia. Sio kwamba ufikie lengo tu pata sote, la, bali ufikie lengo kwa tija tarajia, kwa tija tarajiwa. Jambo la tatu, project age, umri wa project. Huu mradi ulionao, ulioupanga sasa hivi, watarajia utauanza lini na utakoma lini, kiasi ambacho kwamba utachunga muda kufuatilia hiyo project yako uliokuwa umeipanga. Ichukue muda wa miezi miwili au miaka mitano au masaa mawili au dakika 5, almuradi isizidi hapo. Endapo katika lolote lile utalolipanga hukuvizingatia hivi vitu nilivyoviashiria kwa kuongeza na cost, lazima ukadirie makisio ya cost ya project utakuwa nayo. Hivi pengine nikawachanganya wengi, maana miongoni mwa mifano wa project niliyoleta, pengine mtu aweza kakuta hamna cost, akajiuliza kufanya ziara cost gani inanibidi? Ina cost, huioni tu, lakini cost kuwemo imo. Tambua kwamba utapanda daladala kwenda kufanya ziara. Tambua kwamba yawezekana ukaamua kuwachukulia zawadi. Tambua kwa almuradi project lazima iwe na hizo nguzo nilizoziashiria. Lau nguzo hizi zitakosekana ndani ya project, tambua wazi kwamba upo kwenye dhiyaul waqti wa dhiyaul amwal, upo katika kupoteza muda na kupoteza mali, bali unachokifanya ni ndoto za alinacho. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na matumizi mabaya ya pesa, matumizi mabaya ya muda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.